Kwa sababu vijana hawawezi kutokea kama wanakuja kuchagua kati ya wafisadi wawili, hawezi kutokea. Kwa hivyo lazima wapate option. Singependa hii interview yetu iishe kama Wakenya hawajaelewa sera zangu ni zipi, kwa sababu kuna Mkenya hapa amepiga simu na akasema, tueleze sera zako ni gani, mbona sisi wazee na kina mama tuamini nyinyi vijana kwamba mnaweza kubadilisha taifa la Kenya.
Naam. Naam.
Nitazungumzia vitu vitatu ambavyo ni vya maana sana.
Naam.
Swala la kwanza ni la ufisadi. Mkinipatia nafasi, nita make sure kwamba kesi zote za ufisadi zinaisha chini ya miezi 3, kwa sababu kama presidential petition wakati wa uchaguzi inaisha na wiki 2 kisheria, hata kesi ya ufisadi iishe na miezi 3, ili sikuange kwamba mtu aliwahi tuhumiwa na kesi ya ufisadi kama Kidero.
Mbona hizi kesi zingine? Naam.
Kesi ya Kidero haijawahi kuisha mpaka wa sasa, na watu wa Nairobi walipoteza pesa, mabilioni ya pesa, na mtu hajawahi kuwajibika mpaka wa leo.
Bado inaendelea.
Kwa hivyo nita make sure kwamba zile kesi zimeisha chini ya miezi 3. Nitajenga jela maalum ya wafisadi na nitawapa ruhusa wale wafisadi ambao wameiba mali ya umma.
Umesema jela maalum.
Jela maalum, sio kamiti.
Umezungumza hivyo nikakumbuka Ufaransa wanajenga jela kule Amazon
Nina design mpya.
kuhukumu watu wafisadi.
Nataka niwahamishe wale Wakenya ambao wanaishi kwa kisiwa cha Migingo, kwa sababu nataka kujenga jela pale.
Ah?
Kwa hivyo Wakenya wote ambao wanaishi katika kisiwa cha Migingo, nataka wote wajue kwamba nitaandika register yao, kila mtu na jina lake.
Wataka kugeuza Migingo kuwa
Tutawapatia ufadhili, eh? We'll pay them compensation ili wakanunue shamba kwingine, na ile shamba ya Migingo kuna jela nitajenga pale, na ile jela itakuwa ni maximum prison ya wafisadi wote, na pale round the prison nitafuga mamba hapo. Kwa hivyo kuna jela maalum ambayo nimesha design kwa akili, na ngoja tu kuketi na engineers ili tuweze kuelewana hiyo jela itajengwa vipi. Kwa hivyo wafisadi wote wajue kwamba nina jela yao maalum. Kwa hivyo sifikirie ni hapa makamiti ati watakuja kuonwa na watu.
Ya Migingo. Migingo.
Nitawajengea jela maalum pale Migingo, na itakuwa ni jela ya kisasa. Kama wanataka kuona taswira ya hiyo jela itakavyokuwa, waende kwa role model wangu ambaye ni rais wa El Salvador, waone ile jela ambayo amejenga pale. Ni jela maridadi, jela nzuri sana.
Yule kijana mdogo yule.
Na pia wale wafisadi ambao wanaweza kurudisha mali walioiba, nitawapa msamaha. Kwa hivyo mimi si mtu ambaye ninaendeshwa na chuki.
All right.
Watapata msamaha, bora warudishe fedha zote zilizoibiwa, kama ziko kwa akaunti Hong Kong, kama ziko kwa akaunti Dubai, ama kule wanapelekanga kunaitwa Panama, ama kule Jersey City, hizo fedha zote ziregeshwe nchini Kenya. Niko na deni ya kulipa ya 12 trillion.
All right.
Haya, swala la pili, kazi kwa vijana.
Aha.
Unajua mara nyingi serikali imekuwa ikifanya makosa ya kujaribu kupatia kazi vijana direct. Ati serikali inataka iandike vijana na tuko na more than 7 million young people who don't have jobs.
Yes.
Serikali haiwezi kumwandika kila mtu.
Aha.
Kile ambacho nitafanya ni nitapanua uchumi ili wawekezaji wa binafsi waweze kuwekeza nchini Kenya na kuandika watu kazi.
Naam. Yes.
Nitafanya mikopo iwe ya riba ya chini ili watu waweze kukopa fedha na kuanzisha viwanda vya kutengeneza vitu mbalimbali. Hivi vitu ambavyo tuna import kutoka ng'ambo, tuna import saa ya kuvaa, tuna import shati ya kuvaa, tuna import viatu, saa zingine mpaka tumeanza kuimport chakula. Hivyo ni vitu ambavyo viwanda vinaweza kuwekwa nchini Kenya ambavyo vitatengeneza hivyo vitu na kuimprove economy ya Kenya.
Aha.
Swala la tatu ni ukulima na uzalishaji wa chakula.
Naam.
Ningependa tubadilishe ukulima wetu isikuwe tu ni ile ya kutegemea mvua. Kwa sababu ya climate change, mvua siku hizi hauwezi kupredict. Unapata kwamba umeweka seedlings chini ama umeweka seeds chini na mvua hainyeshi.
Naam.
Ama ikinyesha inanyesha sana, inakuwa ni ya floods, inaharibu ile mimea tena. Ningependa tuwe na kitu ambayo inaitwa climate smart irrigation, ambayo tunaweza kufanya irrigation for different crops, tuweze kuzalisha chakula ikiwa nyingi, we will export, na hiyo itasaidia exchange ya dollar na shilling kurudi chini, kwa sababu tutakuwa tunapata foreign exchange.
All right.
Ya tatu ni afya. Ningependa kuimprove hospitali zote ziwe na vifaa vya kutosha na madawa ili watu waweze kutibiwa, na pia wale ambao ni wafanyikazi katika sekta ya afya wote waweze kuwa ni watu ambao wanalipwa vizuri na maslahi yao yanachungwa vizuri. Saa hizi tuna hii kitu ya SHA. Wamesema kwamba CS, ama ukiwa wewe ni mjamzito unataka kufanyiwa CS, unaenda level 3 maternity hospital. Lakini level 3 nyingi hazina hata theater. Kwa hivyo ile shida ambayo iko ni kwamba ufisadi iliiba equipment na opportunities za hospitali. Sasa hospitali hata zikiwekwa level 3, level 4, unapata hawana ile madawa ama equipment ya kuwatibu watu.
Naam.
Na mwisho kabisa sasa nikimalizia, education sector.
Aha. Naam.
Ningependa Tuweze kufanya education iwe free from nursery mpaka university. Na inawezekana kwa sababu pesa ambazo zinaibiwa na mbunge kwa basari, zingine zinaibiwa na MCA kwa basari, zingine zinaibiwa na governor kwa basari, zingine zinaibiwa na rais, na zingine zinaibiwa kwa sika sector ya education. Nimeshapiga hesabu, hizo pesa zote zinakuja to 650 billion Kenya shillings. Zinatosha kila mtoto wa Kenya kusoma bure kuanzia chekechea mpaka kule kwa university, na yule ambaye hatafurahia kwenda kwa university aende kwa technical college, apate technical skills ambayo itamsaidia. Kwa hivyo Wakenya wasifikirie tu kwamba vijana hawana sera ama hawana mtazamo mbadala wa kubadilisha nchi. Tuko nayo, ni vile tunajaribu kujipigania tupate nafasi ili tuweze kujiexpress.
Alright. Thank you so much Kebaso Morara, ambaye msikilizaji umeweza kumsikia. Amesema kwamba jamani, not too young to lead, yeye yupo tayari kabisa kuweza kuwa rais wa taifa hili, na amesema kwamba si mojawapo ya ajenda zake ama manifesto yake ni kujenga jela la kuhukumu ama kufunga wafisadi pale Migingo Island, na kando yake mamba wanafugwa pale. Kwa hivyo ukijaribu kutoroka unakumbana na mamba. Kwa hivyo asante sana bwana Kebaso.
Asante.
Na nikikuhitaji tena nitakutafuta.
Asante.
Shukrani sana msikilizaji, amekuwa ni Morara Kebaso wa chama.